Ni kwamba hali ya kawaida ilishuhudiwa katika kaunti ya Mombasa wakati wa maandamano leo, waandamanaji wakitembea mjini humo chini ya ulinzi mkali wa vikosi vya usalama katika kumbukumbu za wenzao waliofariki kwa ukatili wa polisi miaka 2 iliyopita. Na kama Quinto Wafula anavyoarifu, waandamanaji sasa wanadai kuwa mambo yaliyoanza kuliliwa miaka 2 iliyopita hayajaangaziwa.
Mimi ni mwana Kenya daima.
Alhamisi asubuhi, kabla ya kuingia barabarani, vijana na wanaharakati walijumuika katika kanisa la ACK Cathedral jijini Mombasa kwa ibada. Ujumbe uliojitokeza hapa ukiwa
Na wale ambao ni magunzi ambao hakika ambao wanatumika, ombi letu ni kwamba tafadhali tutajeni majina kusudi tuwajue ni mtu fulani anayefanya maovu haya, na ashikiwe na ashtakiwe apelekwe kotini.
Msafara kisha uling'oa nanga chini ya ulinzi mkali wa polisi, waandamanaji wakipiga guu hadi eneo la Pembe za Ndovu walipowasha mishumaa, ishara ya kuwakumbuka wenzao walioaga dunia.
Leo sio siku ya PR, leo sio siku ya visibility, leo ni siku ya kuhakikisha kwamba wale vijana wetu ambao waliuliwa wamepata justice.
Na wale ambao waliwaua si watu wengine, wale ambao waliwaua ni polisi wa serikali hii, ndio maana rais ametoa compensation.
Sisi kama wamama tumechoka kuona vijana wetu wanadhulumiwa. Sisi kama wamama tumechoka kuona vijana wetu wakipigwa risasi kiholela holela.
Msafara ulipokuwa ukiendelea, hali ya sintofahamu ilishuhudiwa, waandamanaji wakizozana wenyewe kwa wenyewe pale baadhi yao walipowasilisha masanduku yanayosawiri majeneza. Hata hivyo, hali ilidhibitiwa na shughuli kuendelea, na takribani saa 7 mchana safari ilikamilika vizuri, kilele kikiwa kuwasilishwa kwa hati yao ya maombi kwa rais iliyowasilishwa kwa kamishna wa kaunti ya Mombasa, Mohamed Nur.
Hakuna biashara imeharibiwa, hakuna mali ya mtu imeharibiwa, na tungependa tuendeshe hivyo. Hii mambo yenu itashughulikiwa, na sasa tukifika hapa tumefika kikomo.
Baada ya vijana kujitokeza katika maandamano ya siku hii ya leo, swali linasalia, je, ni nini kifanywe ili kukomeshwe maandamano haya mwaka baada ya mwingine?
So I pray that the government hears our prayers. It's not good that we have been submitting memorandum all the way from 2024, 2025, now is 2026. What does it mean? Those are three memorandums.
This should be the last time we are delivering all this petition. And this should be the last time the security personnel and the government trying to sabotage the will of the people.
Na kama tutafanya mambo yasiyokuwa mazuri kipindi majira haya, hata election hii haitakuwa nzuri. Kwa hivyo ombi letu ni kwamba tuanze kujenga kuanzia sasa.
Quinto Wafula, TV47, kaunti ya Mombasa.